You already know. Guys, tupo join right now na HEMEDY PHD, na hapa ndipo ambapo tunapiga all the big stories are happening in here. You already know. So Hemedy, first of all, kwa muda mrefu sana umekuwa ukizungumzia EP yako, lakini pia ngoma zako nyingi zimekuwa zikienda na theme ama hiyo feeling ya kuumizwa and stuff like that. Na watu walikuwa wanaona kwa Hemedy kwa muonekano wake ni kama ngumu hivi kuumizwa, au ni kama vile toto akitekenya tu zinaitika. Kuna mastaa wote wale ambao maarufu, kwa sababu wewe una proclaim yourself kama vile totos nyingi sana zinapita kwako na idadi yako ni ndefu kichizi. Though kunaweza kukawa kuna switch zozote ziliwahi kuzima, kuna mastaa wote wale kukutosa?
Hilo sikumbuki, bro. Ila mimi ni mtu ambaye nina interest ndogo sana na celebrities. Yani sio type zangu.
Oh yeah.
Ila zinatokea kwa mfano katika safari yangu ya sanaa kuna zile inatokea kuna mtu mna click, wenyewe Wanyamwezi wanakuambia you have a thing, au sio?
Oh yeah.
You just have fun.
You just have a thing.
Yes, and yes, and then you move on.
Friends with benefit.
Alafu mara nyingi inakuwaga one time thing, alafu watu wanazima data. So mara nyingi inakuwaga hivyo yani. Lakini sijawahi kupay attention kwa celebrity yoyote kwa sababu sio style zangu.
Oh yeah.
Mimi napenda watoto wa mageti, au watoto wa vyuo wakali hawa.
So
Oh yeah.
Ai.
celebrity sio watu ambao ni watoto wa mageti.
No, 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 I mean ukishasema celebrity tayari ana kitengo chake tofauti, haijalishi anatoka maisha gani.
Oh yeah.
But my point is anybody who is big out there sio target yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Lini utasettle? Kwa sababu a few days ago kwenye Instagram ulikuwa nadhani unawauliza mashabiki zako wakutafutie dada yao then uweze kuoa. Lini utasettle?
Yeah. Niliweka wazi kwamba nitaoa nikifikisha miaka 45, lakini nilipokea simu kama 2 weeks ago za mama mzazi. Ameniambia ananipa miaka 2 tu. Kwa hiyo na mwaka huu ameniambia nataka birthday yako ijayo. Mimi nimezaliwa mwezi huu tarehe 30.
22.
Kwa hiyo anasema ikifika 2021 either niwe nimeoa au nampelekea habari za kuoa.
One of the two.
Yes, kwa hiyo miaka 2 ndio mama ametoa. So PhD atamsikiza mama au ataendelea kuishi kwa ndoto zake? Mwisho wa siku maamuzi ni yangu.
Ndoto zake ni nini? Yaani ndoto zako ni nini?
Ndoto zangu mimi ni kuoa nikiwa na miaka 45, nitafute mzee mwenzangu miaka 46, 42 pale tupeane dawa za pressure, dawa za sukari.
Unaogopa nini? Unaogopa nini?
Siogopi, ila huu ni wakati wangu.
And at 45 unaogopa nini? Unaogopa kwamba kipindi cha sasa hivi hapa mambo yatakuwa mengi eh?
Watoto wa miaka 20 20 hao? Ah, no, this is my time.
Unaogopa watu watapita nazo nini?
I don't care, but this is my time. So I want to use my time well.
Oh yeah.
Ili ikifika time nimesema naoa.
Sawa, wakati unaoa na 45 pia ndoto yako ni kuwa na watoto wangapi by that time?
Kiukweli mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa na watoto wawili tu kama mama yangu na baba yangu ambavyo wamejaliwa. Lakini kwa bahati mbaya na watoto 6 mpaka dakika hii. Yeah.
Lifestyle ambayo Hemedy anaishi na watu ambao wanamchukulia mitandaoni, unatamani mtoto wako yeyote aje kuishi lifestyle ambayo unaishi?
Kiukweli hicho ni kitu ambacho nimeshawahi kusema by the way. Mimi na maisha yangu, watoto wangu wana maisha yao. That's why mimi kama mmegundua ni celebrity ambaye huwa watu wengi sana wanasema da, mwanangu uko real sana. Yes, niko real kwa sababu mimi naishi mimi kama mimi.
Oh yeah.
I don't fake in front of the people kwamba mimi ni mtu aina fulani.
Oh yeah.
Yes. Umeona kuna watu wananiambia unajua nitakwambia kitu Lil Ommy.
Yeah.
Sio rahisi sana kwa mwanaume ambaye anajitangaza hadharani kusema mimi nina mademu 900 alafu utegemee leo kesho uende ukamfuate mtoto mzuri atakukubalia.
Oh yeah.
Hawanielewi. Kwa hiyo to me that's a challenge, but mimi naishi maisha yangu.
Real.
Kama mtoto amenielewa, yeye amekubali kuwa 901, then atakuwa tu, kwa sababu mimi si Mnyamwezi.
Kiza.
Ai.
Oh yeah.
Oi, nani Hemedy?
Yo.
Kuna ile akaunti yako ya zile vitu vyetu vile ukasema uko unaziuza kwa wanadada ambao wanahitaji mbegu yako.
Yeah.
So far wangapi wamesha ku approach mpaka sasa hivi? Biashara yako ya kuuza zile mbegu zako imekaa vipi hadi sasa hivi?
Mimi binafsi sikufikia kufanya hiyo kitu. Usumbufu ulikuwepo, afu mimi nilikuwa nachukulia poa, but the thing was very serious. Ila sikufikia hatua ya kufanya hivyo kwa sababu watoto niliokuwa nao tu tayari wananionyesha hapo. Kwa hiyo sitaki drama tena. Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo mbegu kwa sasa hivi kidogo nimeziblock. Ai.
Unadhani kwa nini Vijana wengi au mabrother wengi hawawezi kukupa dada zao, I mean dada zao uoe.
Kwanza da, ila wanangu amani au sio? Msije mkanitupia viatu tu hapa. Mimi bwana, tutaongea ukweli, turudi, twende mbele turudi nyuma.
Oh yeah.
Kama dada yako hajawahi kunikubali, kama dada yako wa nyumbani ulomwacha hajawahi kunikubali, basi ana namba yangu.
Ana namba yako?
Ai. Yani maana yake ni kwamba nimefanikiwa kuteka kizazi kikubwa sana cha kike katika kipindi changu.
Oh yeah.
Yani kama dada yako sasa hivi kwa mfano kaolewa, trust me alishabandika picha zangu wallpaper nini.
Oh yeah.
Yani jua, yani hiyo ni lazima.
Oh yeah.
Yes.
Kwa nataka kuniambia pia hata katika simu yako majina mengi ambayo yamejaa ni namba za kike, right?
Yes, namba za kike, ila nakuwa na save kwa mfumo yangu. Mimi mademu wengi na save kwa majina ya wachezaji wa mpira wa mbele.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo ukifungua simu yangu utakutana na kina Marcelo, Cristiano Ronaldo.
Hizo ni performance zao kwenye game au ni aje? Based na their performance?
Yes, yani unapewa jina kutokana na show yako. Kama we Lukaku, ujue ya kiwango kibovu.
Hemedi, hebu tuache kwanza tupumzishe.
Oh yeah.
Big Sunday Live.